Kwa maana ndio Komando Kipensi ambaye sisi tumezoea kumuita Komando Kipensi.
Yeah.
Kwa hiyo walivyomkamata tuseme ni kama vile yani wameingia cha kike wenyewe mtaani wanaita.
Ah.
Eh.
Mhm.
Walipomkamata baada ya mazungumzo wamesha sikiliza bwana, hapa ili sisi tukuachie, sisi tutakuachia uingie mtaani.
Mm.
Mimi nitawatuma vijana wangu. Wakikukamata imekula kwako.
Imekula kwako.
Sio, umeelewa?
Kwa hiyo ukipata bahati ya kuwa ehe, umewin.
Ehe, ukitoka umewini.
Wale ilikuwa ni mission.
Lakini ukumbuke
Mm.
wanakukamata wanakuachia aliyakuwa hauna silaha, alafu wanaokutafuta
Mhm. Mm.
Mm.
wana silaha. Sasa mbaya zaidi waliamini wanawakamata kila mtu ni kama wanawamkamata tu ni watu fulani wa kawaida hawana mafunzo na nini.
Aha.
Mm.
Mm.
Kumbe mwamba ni military police alishawahi kuwa, lakini pia anawatrain makomando. Sio, tunaelewana?
Okay. Eh.
Kwa maanake anaelewa mbinu zote za kivita. Jamaa aliachiwa akiwa hana chochote, ndo ana kile kipensi, sisi
Mhm.
Mm.
tunaelewana?
Ah.
Mm.
Ndo sababu ya Komando Kipensi.
Ndo maana.
Mm.
Alafu simuona mwili wake umekata hivi na nini.
Yeah, yeah,
Aha.
Kwa hiyo
physical.
Eh, komando.
alivyoingia mtaani,
Giant jamaa mwenyewe alikuwa toru fulani hivi.
Aha.
alivyoingia polini sasa akaanza kutengeneza mitego, unajua zile
Aha.
Eh.
yani mtu akija umeingia. Kwa hiyo mwamba sasa yule ambaye alikuwa ndo yani useme wanahitaji kwenye movie unaita adui kuu.
Mm.
Eh.
Unaelewa? Yule ambaye ndo alikuwa adui kuu, yeye alikuwa na bodyguard wake ambaye anaamini kwamba jamaa yeye ndo mwisho katika wale wenye roho mbaya, lakini naye pia alikufa na akazidi kuchanganyikiwa. Kwamba kwanza maswali ya kwanza alijiuliza ni kwamba vijana ambao ni waruhusu waingie mtaani kama 100 hivi na kitu,
Mm.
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 lakini why imeweza jamaa ameweza kusurvive mpaka sasa hizi vijana wangu wanakufa, lakini mwamba ameondoka hali ya kuwa akiwa hana silaha yoyote na bado anaendelea kuwini.
Mm.
Ibidi abadilishe mfumo. Anabadilishaje mfumo? Akawatuma watu wake wengine waende nyumbani kwa jamaa, si ndio?
Mm.
Wakamteke mkewe.
Okay.
Wakamteka mkewe. Wakati amemteka mkewe, kumbe baba yake na huyo ndo Komando Kipensi tunamuita, na yeye mwenyewe ni komando.
Mm.
Ah, ah.
Si tunaelewana?
Ah.
Yaani na yeye mwenyewe mzee pia ni mwanajeshi. Kwa hiyo inabidi mzee na mwanae waungane.
Mm. Waungane.
Ile wanaungana aliyakuwa hawajawasiliana, ni mzee
Mm.
Eh.
kapoteza mkwe na mtoto. Mkwe ndo katekwa, mtoto yupo polini anatafuta namna ya kusurvive
Eh. Eh.
Mhm.
aondoke, lakini mzee sasa anaingia kuja kumuokoa mkwewe.
Mm. Mkwe. Mm.
Si umeelewa? Sababu kuna muda familia iliamini kama mwamba ameshakata.
Mm.
Mm, amekufa.
Sasa manake ndo yani kwenye cha kike wanaingia kwenye cha kike zaidi. Si umeelewa?
Eh. Eh.
Kwenye hiyo ndo yuko mtu mmoja kwa sisi ambao tumeangalia movie anatafsiriwa na Rufufu.
Eh.
Mtu mmoja anaitwa Masokolino alikatwa mkono hivi, yani unajua ile jamaa alikuja moja kwa moja akamshika akamkata mkono hivi.
Eh. Ah,
Ndo pale ndo komando unadhihirika kwamba jamaa, unajua kipindi kile Komando Kipensi afu mtu mmoja alikuwa anaitwa Solo.
Eh.
Achana na Solo DJ.
Yeah. Eh.
Kuna Solo mmoja. Kuna Solo mmoja hivi.
Ehe.
Kwa
Eh.
Mm.
hiyo tambala la leo bwana ni Deadly Prey ambaye sisi mtaani tumezoea kuliita Komando
Komando
Komando Kipensi.
Kipenzi.
Kipenzi.
Lakini tambala lingine kubwa inaitwa The Losers.
Mm.
Mm.
Sawa, The Losers hawa ni ma CIA. Unajua kuna ile mnapewa mission. Kwa mfano saa hizi hapa manager akikuassign task ukifika sehemu kuna muda unahitaji maelekezo kutoka kwake.
Mm. Yes.
Kwamba bosi, kwa hiyo hapa kuna kitu kiko hivi tunakifanyaje? Sio, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo kama ushaona movie ya Colombiana,
Mm. Yeah.
Yeah,
yule
Yeah.
Colombia yule mdada
mwanadada kwenye Colombiana
Eh.
yule kaka.
yupo, lakini kwenye hiyo movie yuko mtu mmoja ambaye ni ndo steering, niseme katika hiyo team yeye ndo kiongozi, anaitwa Idris Elba.
Ehe. Mm. Mm. Aha.
Kama ushaona movie ya Takers,
Yeah.
Mm.
yupo na kina Chris Brown, yupo T.I.
Yeah, T.I.,
Yeah.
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 Sasa wakati wenyewe huyo Idris Elba na yule bibie walipewa deal, kwani hao ndo ma CIA, kuna sehemu enda wakatulize ghasia. Wakati wanaenda kule wale viongozi wao wakawatenga, yani unajua wameenda, jamaa walichokifanya wameenda kweli, wameokoa watoto ambao wametekwa, wakawapandisha kwenye ndege waondoke, au si makomando
Yeah.
Yeah.
wanaendelea kulinda amani.
Mhm.
Wakati ile ndege inapaa, wakasikia kuna setting ya kombora, sio tunaelewana?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo likapigwa, yani maana wale ambao ndo wameokolewa wakauawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama wewe ni komando afu tumekutuma ukalinde kitu au ukatuletee kitu afu kikipotea, mimi hamna kitu umefanya.
Yeah.
Kwa jamaa akagundua kulikuwa kuna mchezo wa usaliti umeendelea baina ya wao wenyewe na timu yao.
Na team, yeah.
Kwa wakati ile ndege imeshaungua wakiwa chini, wakachukua vitambulisho vyao wakavichoma. Yaani kwamba kuanzia sasa sisi sio wanajeshi, ila tunaenda kupigana na wanajeshi wenzetu ambao walituagiza tuje huku kwa ajili ya hii mission.
Mm.
Kwa sababu wamefanya nini? Wametusaliti. Kwa hiyo wanatoa gwanda, wanachoma vitambulisho, wanabadilisha nguo, wanakuwa watu wanavaa kiraia, alafu wanaingia mtaani.
Yeah.
Kwa shughuli sasa ipo wakiwa wameingia mtaani, lakini huo mzigo umeandikwa na mtu mmoja anaitwa Sylvia White.
Mm. Kitaa.
Sylvia White yeye ndo amehusika na The Americans, lakini amehusika na movie moja inaitwa Stomp the Yard. Kama ushaona Stomp the Yard, kwa watu wa break dance hawa.
Mm.
Mm.
Kuna Stomp the Yard, kuna Step Up. Step Up zipo mpaka 4. Mara mwisho ilitoka mwaka 2011 kama sio na 12 ndo ya mwisho. Kwenye Stomp the Yard Chris Brown yupo. Ambayo nakumbuka ni Stomp the Yard ya pili kama sio ya tatu. Unajua Chris Brown ana style yake moja akicheza kama anaruka teke.
Ah, okay.
Ile pale inaitwa 360, na kwenye ile movie ya Stomp the Yard ya pili, wakati anaruka, yani wakati wanafanya, kwa sababu wenyewe hizi movie, wenyewe hizi movie wana mfumo
Yeah. Brazil wakaita Paranawe.
Wakaita Paranawe.
kundi na kundi, yani kundi na kundi.
Paranawe. Sasa wanaita Paranawe.
Eh, eh.
Ila sasa
Ah.
Ila sisi kwa sababu
kule tulipokulia sisi.
Eh, Paranawe.
inaimbwa ni pala nawe pala
Eh, Paranawe,
Bale para movie ya
nawe.
Parana.
Paranawe.
Kama ulisha kama
Ah, wewe ukisema Paranawe, ndio maana kule kwetu sijamaliza.
Unaongeza e mbele.
Paranawe.
kama ulishawahi ona movie Undisputed,
Uh-huh.
Yes.
kwenye Undisputed ya kwanza kama sio ya pili, yupo mtu mmoja anapigana na boyka ana dread hivi akitaka kupiga kama ana yule ndo Brazil sasa.
Ah. Ya, yule jamaa kama Brazil yule.
Sasa ile anayocheza ile akiwa kwao wanaimba para nawe, wanapiga mpaka makofi.
Aha, okay. Ah. Ah, makofi.
Kwa hiyo sasa ile style sasa hiyo ya 360 ambayo alikuwa anafanya Chris Brown kwenye ile movie ya kwenda kwenye finali, sababu alikuwa ni battle ya makundi kwa ajili ya breakdance,
Mm.
Yeah.
alivunjika mguu yani akiwa kwenye mazoezi. Lakini uhalisia ni behind the story ni kuwa wakati kweli anajifunza ile style mara yake ya kwanza, sababu ukiruka unakuja kutua na mguu mmoja, ni kweli alivunjika mguu.
Mm, mm,
Ndio maana Usher Raymond alisema hawezi kucompete na Chris Brown, anasema he is an animal, yani huwezi kushindana na mnyama huyu, jamaa anacheza imepitiliza.
Mm. Mm. Eh. Sure.
Ukiachilia mbali hizi mambo zenu mnazungumza sana P Diddy hizi, Chris Brown wenyewe aliamini the next Michael Jackson.
Eh.
Sema ndio hivyo, dunia imeamua kutokuwa fair.
Yeah.
Kwa hiyo mimi leo matambala yangu ni hayo Deadly Play, lakini pia ukipata time
Yeah.
mm.
angalia The Losers, utagundua utamu ambao ulioko humu ndani.
Yeah, upo.
Unamjua Idris Elba?
Eh. Eh bana.
Paranawe,
Paranawe.